Bebana, mbona vibe kubwa sana?
Nina furaha kubwa sana kwa sababu goli 8 unafikiri mchezo?
Furaha ya goli 8.
Goli 8 ni nyingi sana mpaka sasa hivi lenyewe hili ni zito, hata ukilibeba hivi linakuwa ni zito kidogo.
Kwamba ili jaba lina namna gani? Yaani lina maana gani?
Lina maana gani? La muhusika mwenyewe. Kwanza umesoma kwamba linaandikwa nani?
Limeandikwaje? Limeandikwa General Moses Phiri MP, alafu kuna chata.
General Moses Phiri MP. Ma MP ndo wale mageneral ambao wenyewe kazi yao ni hii hapa. General manake ni MP mkubwa, saruti ni watu.
Leo amefunga goli ngapi? Leo amefunga goli ngapi?
Kapiga 4.
Goli 4.
Goli 4 peke yake. Na ndio maana kanifurahisha, maanake hata nikilibebe inakuwa ni zito. Peke yake Phiri kanipigia goli 4.
Hakuna mtu ambaye kumfananisha naye.
Kumfananisha katika na nini, kumfananisha kivipi? Labda sijakuelewa, labda kumfananisha.
Yaani kuna wale ambao watakuja kumpika kwa sababu kesho mtani wako pia anaingia dimbani.
Hakuna atakayefanya hivyo. Maanake labda waokote tu vinanili. Hawa ni watoto tulikuwa tunawafundisha mpira jinsi tunavyocheza. Sio kwamba tumewapiga. Hizi goli zingine tumeziacha. Kwa mfano kuna goli ambayo amefunga Chama tukaliacha, tukasema wakasema ni offside, lakini tukaliacha kwa sababu tulikuwa tunawafundisha mpira kwamba tunacheza hivi. Kwa hiyo hawa ni watoto ndio tulikuwa tunawafundisha.
Azam FC wao walishinda 8 au walishinda 9, nyewe hamjafika kwenye ile rekodi.
Sasa Azam FC nayo ni timu yao tofauti. Na mimi huwa naangalia kwenye upande wa timu yangu ambao ni Simba Sport Club.
Sio kwamba mlikuwa mnatamani nyewe mfikie ile rekodi.
Sisi hatukuwa na tamaa hiyo. Sisi hawa tulitaka tu tuwafunge tu. Hata wiki ilikuwa inatosha, lakini kwa sababu imeongezeka mpaka kwa lengo letu tulikuwa tunataka tuwafunge tu wiki inatosha.
Kuna wale ambao wanasema kwamba mzigo mzito sana mmewekea, pengine mngetafuta nafasi ya kuwapunguzia. Tumeona kina Chama kina nani wameanza, wangepata nafasi wengine ambao walikuwa wacheze.
Kwa nini tuwapunguzie mzigo? Mzigo ni ule ule. Sisi lengo letu tunataka nini? Tunataka kombe. Sasa ukisema kama unataka kombe unaingiza wale ambao kwamba maanake tutakuwa tuingize wachezaji ambao wanaingia kwenye ushindani. Sisi tunaweka wachezaji ambao wataingia kwenye ushindani. Na wale pale walikuwa wanacheza mpira, sio kwamba walikuwa hawachezi. Walikuwa wanacheza mpira. Ndio maana sasa sisi tukaingiza, baada ya hapo tukawatoa wale wapumzike kidogo wengine.
Hasira zile za kuishia kwenye nusu fainali kwenye mashindano yaliyopita.
Sio kwamba ni hasira. Sisi huwa hatunaga hasira. Maanake sisi bado tuna nafasi, tunacheza michezo mikubwa. Tunacheza bado sisi Afrika mabingwa ndio sisi tunacheza, bado tunaendelea kucheza. Kwa hiyo bado hatuna pressure yoyote. Na ukianza kuangalia bado ligi ni changa tu. Bado inaendelea. Na sisi tupo tuna uhakika bado tutachukua ile kombe.
Sawa, neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao wanakutazama.
Naam?
Mashabiki wa Simba wenzako ambao wanakutazama.
Ndio.
Unawaambia nini?
Mimi nawaambia waendelee tu kuja uwanjani, kuja kuisupport timu, wasikate tamaa na maneno ya kwenye mitandao. Maana wengi sasa hivi wanasikiliza mambo ya kwenye mitandao, sijui Mo kafanyaje, sijui nani. Sisi hizo tunakataa. Tunakwambia mpaka uje upate kitu uhakika, mpaka tutakapopata uhakika wetu. Kwa hiyo waachane na mambo ya kwenye mitandao, waje waangalie timu inachezaje.
Asante.
Basi ndio hivyo.
Asante.
Asante sana.
Habari.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Octavian Charles.
Octavian, ushindi wa goli 8 leo dhidi ya Eagles. Umeupokeaje wewe kama shabiki?
Nimeupokea kwa furaha kubwa sana kama ulivyosikia semaji la kafu. Sawa, tupo na semaji la kafu. Nimeupokea kwa furaha kubwa sana. Tunaelekea kufunga mwaka kwa furaha. Unajua ukiwa Simba muda wote ni furaha. Sawa? Kwa hiyo hii ni salamu kwa watu wa kanda ya Ziwa, ni salamu. Tumewapelekea salamu wajiandae Simba Sports. Tunaelekea kanda ya Ziwa kwa ajili ya ushindi. Simba Sports ni ushindi tu, hatunaga mbambamba.
Sawa, tuambie Moses Phiri amefunga magoli mengi sana leo. Kuna mchezaji yote ambaye unaweza kumlinganisha na Moses Phiri mara baada ya hii performance ya leo ambayo ameionyesha?
Licha ya leo Moses Phiri hapa nchini yupo mmoja tu. Hawa wengine wa kutengenezewa. Moses Phiri ana fight, unamuona, anafunga, anatengeneza. Kwa hawa wengine huwa wanatafutiwa majina, ila Moses Phiri ni mmoja nchi hii.
Yaani hakuna kufananisha naye.
Hakuna kufanisha naye. Hawa wengine labda wapenzi wa kina Irene Uwoya. Yeah.
So wanasemaga kwamba yupo leo mmecheza nyinyi, kesho wenzenu wanakuja kucheza wanafunga magoli zaidi.
Sasa we mtu anacheza na timu yetu Limao. Hicho tumezoea ni kiungo. Sawa, kwenye nyama. Sasa wewe haiwezi kuwa timu hiyo. Yaani hiyo hata wewe leo hii uamshwe. Boss Lady wa Mpenja TV. Wale unawafunga. Limao, hem jiulize kiungo cha kwenye nyama hicho. Kwa hiyo hiyo sio timu, hicho ni kiungo tu. Yeah. Haya.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema? Pole
Sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!